Kaunti ya Kisumu imetangaza mpango wa kuhamasisha ama kuwahamisha kwa muda wafanyabiashara kutoka soko la Kibuye kufuatia hatua ya serikali ya kitaifa kuchukua jukumu la kukamilisha awamu ya pili ya ujenzi wa soko hilo. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Kisumu siku ya Jumanne, meneja wa jiji Abala Wanga amethibitisha kuwa zoezi hilo litakaloanza mwezi Agosti litaweka wafanyabiashara katika eneo la biashara la Uhuru ili kuruhusu ujenzi kuendelea bila usumbufu. Amesisitiza kuwa hatua hiyo ni muhimu kwa kuhakikisha mradi huo unaokamilika kwa wakati unaofaa chini ya usimamizi wa idara ya serikali ya kitaifa ya makazi na maendeleo ya miji.
Preparing. Although we know there's a court process, the court gave us the mediation period until the 24th. So we want to enhance the negotiations with the traders to see how they can fit in Uhuru Market. We want to go and prepare the Uhuru Market, clear the shades, the stalls, and make sure they are well accommodated. So the exodus, we are preparing the next 3 weeks for the exodus to be done in the first week of August. So we don't want unnecessary issues, creating legal issues, court legal issue A, B, in courts, making noise, and yet there's an opportunity to build for you a better market. So let us utilize that opportunity. And we have a market you can occupy as that market is being built. So that's why we are addressing this press briefing. The other issue is Otonglo Market is operating well. They have problems with the toilets, which we have put in this financial year to expand the toilets. We are also finalizing the mediations for the Nyamasaria bus park. We were to put up stalls. So the transport stakeholders we have been negotiating, we need to meet, and now it needs to be reopened